Ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2016-2017 iliyotolewa na Shirikisho la Soka hapa nchini TFF imepokelewa kwa hisia tofauti na viongozi wa vilabu vitakavyoshiriki katika ligi hiyo. Mwandishi wetu Chunga Runza anasimulia zaidi katika ripoti ifuatayo.
Baada ya shirikisho la soka nchini TFF kutangaza ratiba ya ligi kuu kwa msimu ujao, viongozi wa soka wamepokea ratiba hiyo kwa hisia tofauti. Masau Bwire ni afisa habari wa timu ya Ruvu Shooting ambayo imepanda daraja msimu huu kutoka ligi daraja la kwanza. Amesema ratiba kwao imeanza na mechi ngumu ambazo zitachezwa kwa kusafiri umbali mrefu.
Tunasafiri safari ndefu, Manungu, Mbeya, Dar es Salaam, tunazunguka. Kwa hiyo kidogo imetubana sana kwa maana ya safari za kwenda huku na kule, alafu na kurudi Dar es Salaam. Lakini yote kwa yote ni ratiba imetoka, sasa tunajipanga kutokana na namna ilivyokuja. Kwa hiyo tuseme tu kwamba ratiba iheshimike kama ambavyo imepangwa, pasiwepo yale ambayo yalitokea msimu uliopita na kusababisha manunguniko ya hapa na pale, marumbano kwamba hawa pengine ratiba yao iko katika hali ya kuwabeba zaidi na pengine kukandamiza upande mwingine, au ratiba inabadilika katikati.
Wakati Bwire akizungumzia ratiba ya ligi kuu msimu ujao, timu ya Ashanti United watoto wa mjini ambayo inashiriki mashindano ya ligi daraja la kwanza msimu huu imeshaanza mazoezi kuelekea michuano hiyo. Kocha kikosi hicho Maalim Saleh maarufu kama Romario amesema kikosi chake kimepata bahati kupewa mazoezi na makocha wanaoshiriki mafunzo ya leseni A ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hivyo ana uhakika mafunzo hayo yatasaidia timu yake kupanda daraja hadi ligi kuu msimu ujao.
Advantage hii ni nzuri kwetu kwa sababu kuna kitu kinatengenezwa kwamba sababu tunaanza mazoezi. Kwa hiyo kuna mazoezi yale ya awali tunaanza nao, tunahakikisha yanafanyika yale hatua kwa hatua mpaka ndani ya wiki 2 hizi kuna kitu ambacho tunaweza tukakipata kwa ajili ya maandalizi, na lengo kubwa kwa mkufunzi ilikuwa ni hilo.
Mafunzo ya leseni A ya CAF yanashirikisha makocha 20 wenye leseni B na yataendeshwa na wakufunzi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Sunday Kayuni na Salum Madadi.
No.